Yes, semaji, dakika 90 zimetamatika, mmetoka sare bila kufungana. Mchezo mwingine wa pili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mnapata alama moja tena ugenini. Kwenu ninyi kama Simba mmeipokeaje alama moja?
Sio matokeo mabaya na sio matokeo mazuri, lakini kitu ambacho kinatia faraja ni performance ambayo tumeionyesha hii leo. Inawezekana hii ikawa ndio performance bora tangu tumeanza mashindano msimu huu. Tumekuwa bora kwenye kila eneo. Kwenye eneo la kumiliki mpira tulikuwa fantastic sana. Kwenye eneo la pressing tulikuwa bora sana. Kwenye eneo la kukaba tulikuwa vizuri sana. Kwenye fitness tulikuwa sawasawa sana. Eneo moja tu ambalo hatukuwa sawasawa hii leo ni eneo la striking, eneo la umaliziaji, eneo la ushambuliaji ndilo eneo ambalo limetunyima ushindi hii leo. Otherwise tumeimprove kiwango kwa hali ya juu sana. Tulikuwa na tremendous performance. Ni basi tu magoli ambayo tumeyakosa ndiyo ambayo yanatufanya Simba tuondoke na alama moja katika uwanja wa Obedi Itani, lakini otherwise kiwango ambacho tumeonesha hii leo kilistahili Simba kupata ushindi. Naamini mwalimu Benchikha atakuwa ameona wapi kuna mapungufu na madhaifu na kwenda kufanyia kazi. Siku za nyuma tulikuwa tunalalamika Simba yetu haichezi vizuri, lakini hii leo tunadiriki kusema ya kwamba tumepata sare, lakini tumekuwa na performance ya kiwango cha hali ya juu sana. Tulikuwa bora vibaya mno, ni vile tu tumekosa magoli, ndiyo maana hatuwezi kuzungumza mpaka mwisho, lakini in terms of performance, kusema kweli tunastahili kuwasifia wachezaji na benchi la ufundi.
Alama moja ugenini kwenye mechi za kimataifa hususan kwenye soka la Afrika sio mbaya. Kwenu ninyi mnasema hamjafikia malengo. Pengine kipi ambacho mlikuwa mnakilenga hapa?
Alama moja dhidi ya Jwaneng si ya kujivunia, na alama moja mbele ya Jwaneng kwa Simba ni tumepoteza, maana yake tumepoteza alama mbili. Ni mpinzani mgumu, lakini Simba ni timu kubwa dhidi yake. Simba tumekuwa bora hii leo, that means tulikuwa na advantage ya kuondoka na ushindi, lakini tayari tumepoteza alama mbili Benjamin Mkapa. Lazima tutafute sehemu ya kufidia hizo alama mbili, na sehemu ya kufidia ilikuwa ni hapa Botswana. Kwa hiyo kukosa kupata alama mbili hapa inatupa nafasi sisi kujilaumu kwamba tumekosaje hizo, na ndio maana hatuwezi kujivunia sana. Alama moja pengine ukipata kwa Wydad, ukiipata kwa Al Ahly nyumbani kwake unaweza ukajipigia makofi, lakini alama moja kwa Jwaneng maana yake hujatimiza malengo yako ipasavyo.
Mahesabu ambayo jana ulinipigia hapa na shaka yanapungua kulingana na vile ambavyo mlikuwa mnalenga.
Tunaya twist kidogo tu. Ehe. Kwa sasa tuna alama mbili ambapo bado tuko vizuri sana. Msimu uliopita mechi mbili za mwanzo hatukuwa na alama hata moja.
Tena mkiwa mkipiga magoli 4.
Tulifungwa nyumbani goli 3, tukafungwa na Horoya goli 1. Tunakwenda kwenye mechi ya tatu dhidi ya Vipers Uganda, hatuna pointi hata moja. Tunakwenda Uganda, tunachukua 3 kwa Viper, tunachukua 3 Benjamin Mkapa, tunamgegedua Horoya goli 7, mnyama tukota final. Kwa mpaka sasa Simba tuna alama mbili ambayo si mbaya sana ukiitazama hiyo. Tunakwenda nyumbani kwa Wydad, nyumbani kwao Morocco. Hesabu yetu ni kuchukua alama moja pale Marrakech. Tukichukua alama moja tunakuwa na alama 3 tayari kwenye msimamo wa kundi letu. Tunapinduka na Wydad kuja Dar es Salaam. Iwe iwavyo, lazima tumnyonge pale nyumbani kwetu, tumpelekee kisu cha hapa tena kisu butu. Tukimnyoa nachukua alama 3 na zile 3 zinakuwa ni 6. Tunaanza kuchekea tunachekea kwenye gego la mwisho hapa. Tukimaliza hapo tunamkaribisha huyu Jwaneng nyumbani kwetu, tunampelekea moto na yeye tayari mnyama anakuwa na alama 9. Alama 9, mnyama anakwenda robo finali mapema sana.
Haya ni mahesabu makubwa kwelikweli kwa ajili ya kwenda robo finali.
Robo finali mnyama atakwenda, yani tutatwist hesabu, mnyama atakwenda robo finali kwa sababu alama 8 ama alama 9 mnyama anakwenda robo finali. Na mimi nikitazama Simba naiona tunakwenda robo finali insha Allah.
Yaani popote vyovyote iwavyo tutatwisti tu hizi hesabu ili mnyama aende robo finali.
Tuna alama 6 nyumbani. It's very important kuzielewa hizi. Tufanye tumekosa na alama moja ya Wydad. Alama 6 za nyumbani zinatupelekea kufikisha alama 8. Mnyama tukota final.
Ratiba ikoje sasa baada ya hiki ambacho kimekwisha kutamatika hapa Botswana?
Tunaondoka usiku wa leo kuelekea Dar es Salaam. Tafika Dar majira ya saa 9 saa 10 hivi. Moja kwa moja vijana watakwenda kupumzika, na kesho Jumapili insha Allah tunaamkia mazoezini. Tuna siku kadhaa hapo za kufanya mazoezi very intensively na kufanya recovery, na siku ya Jumatatu itakuwa ni safari ya kuelekea Morocco kwenda kuwafuata Wydad Casablanca. Mechi na Wydad ni tarehe 9 ya mwezi huu, na niwaombe tu mashabiki wa Simba, kwa sasa timu yetu ilipofika ndo inahitaji nguvu ya pamoja. Wale wote wenye waliokuwa wamebugudhika uko nyuma, sasa warejee kwenye timu yetu, kwa sababu tayari timu yetu imeanza kuonesha mwangaza wa kiushindani. Tukaiunge mkono timu yetu, tukacheze na Wydad, tumalizane na Wydad, tuje nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tushikamane, tushirikiane, tumpelekee moto Wydad nyumbani kwetu, na baada hapo tuangalie namna ya kumwandalia mazishi ndugu yetu Jwaneng atakapokuja. Kwa nguvu ya pamoja ya wanasimba, mnyama anakwenda robo finali.
Bila shaka baada ya performance ya hivi leo, wanasimba akilini vitaanza kuajia kwamba Benchika na Simba mambo mazuri yanakuja.
Muda mfupi ambao Benchika amekaa ndani ya Simba na amefundisha siku mbili tu, lakini unaona mabadiliko makubwa sana ya kikosi. Hebu just imagine huyu baba akifikisha mwezi mmoja kwenye training, miezi miwili kwenye training, kuna balaa kubwa sana linakuja. Tumuombee mwalimu Benchika, tuwaombee wachezaji wetu wamwelewe mwalimu. Tunakoelekea ni kuzuri mno.
Na pengine sasa mwezi Disemba huu ni miongoni mwa miezi ambayo mna ratiba ngumu kweli kweli, mechi 7 dume ndani ya mwezi mmoja. Kwenu ninyi kama Simba mnaitazamaje ratiba hii ya mwezi Disemba?
Ni mwezi mgumu, ndo ratiba imeshapangwa na hatuna budi kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda michezo yote iliyopo mwezi Desemba.
Neno lako la mwisho.
Wanasimba tushikamane, wanasimba tuungane, wanasimba tuongeze nguvu kwenye timu yetu. Mafanikio yanakuja. Mwalimu aliyopo ni mwalimu mkubwa mno, mwenye uwezo mkubwa mno, mwalimu mwenye uwezo wa kubadilisha hali ndani ya muda mfupi. Tukimpa support yetu atatupa mafanikio.
Mnamtazama role model wenu? Ahali.
Hapana.
Amfuatilie.
Tuko busy na yetu.
Mko busy, hamtaki kujua kinachoendelea. Kila laheri.
Asante sana.